إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أيها المؤمنون، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tujipambe na sifa ya taqwa. Na mtu huwa na taqwa kwa kufuata maamrisho ya Allah na kwa kuepukana na makatazo yake na kwa kumshukuru kwa neema zake. Anayekuwa na taqwa ameahidiwa mafanikio hapa duniani na pia kesho akhira. Ayuha almu'min, katika mambo ambayo Muislamu huwa na hamu nayo ni kufanya amali nzuri ambayo atakuwa ni mwenye kulipwa na Allah siku ya Kiyama na kupata thawabu. Lakini kuna baadhi ya matendo ama vitendo utakapofanya ama utakapoyafanya itakuwa sababu ya wewe kukosa thawabu siku ya Kiyama. Utakutana na Allah jalla jalaluhu siku ya Kiyama na hauna thawabu. Ulikuwa ukiswali, ulikuwa ukifunga, ulikuwa ukienda haji, ulikuwa mwema kwa wazazi wako, ulifanya silatul rahim, ulikuwa ni mwenye kusoma dini na kufundisha watu, ulikuwa ukitoa sadaka, ulienda jihad fi sabilillah. Lakini kuna baadhi ya vitendo ukiyafanya utakutana na Allah na hauna hata thawabu. Ndipo yapendekezwa uyajue amali gani ambayo itakayokupelekea wewe kukosa thawabu siku ya Kiyama, ili ukikutana na Allah subhanahu wa ta'ala amali zako zimehifadhika. Ayuha almu'minun, na wema waliotangulia walikuwa na wasiwasi, je, amali zangu zimekubalika? Na ikiwa imekubalika, je, kuna mambo nimeyafanya ambayo yatakayoharibu? Umm almu'minin Aisha radhiyallahu anha alipokuwa ni mwenye kusoma Qur'an, akawa ni mwenye kushangazwa na aya katika suratul Mu'minin, au Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum biayati rabbihim yu'minun walladhina hum birabbihim la yushrikun walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala zungumza juu ya waumini ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na wanaamini aya zake na wanakuwa si wenye kumshirikisha Allah, lakini hivyo hivyo wanakuwa ni wenye kuogopa kukutana na Allah siku ya Kiyama. Qulubuhum wajila, moyo wao una wasiwasi. Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-aya walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Qalat Aisha, ahum alladhina yashrabuna al-khamr wa yasriqun? Akauliza, hao ambao wanaogopa ni kina nani? Je, ni wale ambao waliokunywa pombe na wale ambao waliokuwa ni wenye kuiba walipokuwa hapa duniani? Qala sallallahu alayhi wasallam, la ya bint as-Siddiq, sivyo ulivyofahamu aya. Anaokusudia Mwenyezi Mungu si hao, lakini Walakinnahum alladhina yasumun wa yusallun wa yatasaddaqun wa hum yakhafuna an la tuqbala minhum, ni wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu wanaokusudiwa katika aya hii, roho yao uko na wahka na wasiwasi, ni wale ambao siku ya Kiyama wanakuwa ni wenye kuswali na kufunga na kutoa sadaka, lakini wako na hofu, hii amal Allah amekubali ama hajakubali. Hii ndo sifa ya waumini wanapokuwa ni wenye kufanya amali ya khairi, their biggest worry is, will Allah reward me for this? Wasiwasi wao mkubwa, je, Allah atanilipa kwa hili ama mimi nitaenda siku ya Kiyama wala shay? Ayuha alahibba, hao ni watu ambao wanaofunga na kuswali na kufanya khairi. Kuna baadhi ya amali ukifanya utakuwa ni mwenye kukosa thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza ambayo nitakayotajia ni mtu ambaye alikuwa Muislamu hapa duniani, kisha akafika mahali akasema, mimi Uislamu haunifai, sitaki tena Uislamu, mimi nimetoka katika dini, ima nitakuwa ni Mkristo ama nitakuwa ni Myahudi. Almuhim, murtad, someone who has apostated Islam. Apostasy, ridda, mtu kutoka katika dini. Mtu kama huyo amali zake zote zimeenda, ikiwa atakuwa ni mwenye kufa katika hali hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman yartadda minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mtu yeyote ambaye atakayetoka katika dini ya Kiislamu na alikuwa akifanya amali za kheri katika Uislamu kisha akaamua kuacha Uislamu, basi mtu kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala asema fayamut wa huwa kafir, shart, ametoka katika dini kisha akafa katika hali hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala asema faulaika habitat a'maluhum, hao amali yao yote imeenda, they have nothing in front of Allah subhanahu wa ta'ala. Katika amali nyingine ambayo hupelekea mtu kukosa thawabu siku ya Kiyama ni an-nifaq. Na an-nifaq inakusudiwa nifaq al-i'tiqadi, laysa nifaq al-amali. Inakusudiwa nifaq ni aina mbili. Kuna nifaq ya amali yanayofanywa na viungo vako, ulimi wako ukizungumza unazungumza uongo, hii ni nifaq amali. Na kuna nifaq al-i'tiqadi ambayo iko ndani ya moyo wako, unaonesha Uislamu lakini ndani ya moyo wako wewe wajua kwamba wewe si Muislamu, wafanya hivyo kuwahadana, kuwadanganya Waislamu. Hii ndio nifaq inayokusudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya watu kama hawa ambao wako na nifaq, wanajenga msikiti wengine. Allah asema wama kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi an-nari hum khalidun. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya watu ambao walikuwa hawako katika dini, wako katika ushirikina, wakadhihirisha Uislamu, wakaanza kufanya amali ya kheri, wakaanza kujenga misikiti wengine. Allah subhanahu wa ta'ala sema ulaika habitat a'maluhum, hawa amali yao imeenda imebomolewa. Katika amali nyingine ambayo hupelekea mtu akose thawabu siku ya Kiyama, amali ya tatu ni mtu kutoamini kwamba kuna siku ya Kiyama. Aswali, afunga, lakini asema I doubt if there is a day of judgment. Huyu mtu kutoamini, hata kama yafanya amali gani, Allah hakubali. Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina kadhabu biayatina wa liqa'i al-akhirah habitat a'maluhum hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya mtu ambaye anayefanya khairi lakini asema mimi si, I don't think kama kuna siku ya Kiyama, I doubt, it's not even there, hii ni uongo, hii ni story. Allah subhanahu wa ta'ala asema akifika siku ya Kiyama mtu kama huyu hana thawabu mbele yangu. Katika amali ambayo inayopelekea mtu asikubaliwe amali hata moja ni mtu ambaye hata hakuingia katika Uislamu lakini amefanya khairi nyingi, amekuwa ni mwenye kusaidia watu, very kind person, very generous person, lakini maa dhalik lam yu'min billah. Allah subhanahu wa ta'ala asema waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Anayekufuru imani, awe na amali kiasi gani, awe ni mwenye kusaidia watu, awe ni mwenye kufanya khairi kiasi gani, the moment he does not believe in Allah and he does not have iman, anything that he has done will be rendered null and void.
Chochote alichofanya itaonekana ni habaan manthura. Ayuha alahibba, na katika amali ambayo nyingine yenye kukusababishia wewe kukosa thawabu, ashirku billah waliyadhu billah. Leo wewe ukiwa ni Muislamu ukaenda kwa sahir akakwambia fanya hivi, chinja, fanya ushirikina, basi mtu kama huyu hana thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu yoyote anayefanya shirki inakuwa sababu ya amali yake yote kutokubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala is warning his messenger Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam from doing shirk. And never do shirk. And ikiwa atafanya shirk, these are the results. Yaqulu jalla fi ula, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakt la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Allah jalla fi ula mwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, verily nimekushukishia wewe wahi, and hii ujumbe nakupatia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sikwambii wewe peke yako. Walladhina min qablik, waliokuwa kabla yako, I told them the same thing. This message was given to Nuh, the same message was given to Musa, the same message was given to Ibrahim, the same message was given to Isa. Now I'm telling you the same thing. What is it? Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta, if you dare do shirk, la yahbatanna amaluk, you have nothing in front of me, everything is gone, kila kitu imepotea. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika waliopata khasara. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ya kwamba ushirikina unamfanya mtu akose malipo mbele ya Allah. Miongoni mwa mambo ambayo itakufanya ukose thawabu mbele ya Allah ni kwamba wafanya amali ya khairi, lakini lam taksud wajha Allah, hukufanya kwa ajili ya Allah, umefanya ili watu wakuone. Arriya. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya watu ambao wanaoswali, lakini swala zao ni kujionyesha. They are doing it because their parents are watching. If the parents are not there, they don't pray. Wengine wanatoa sadaka kwa sababu anakuwa ni mwenye kuonekana. Ikiwa haonekani hawezi kutoa sadaka. The main reason anatoa sadaka is so that it can be seen. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya hawa watu asema, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamna'una alma'un. Ni watu ambao wakiswali wanaswali ili waonekane, lakini ikiwa hakuna mtu hawaswali. Wakiwa wakisafiri peke yao hakuna mtu anawajua hawaswali, lakini pindi wako mahali watu wanawajua wanakuwa ni wenye kuswali, waliyadhu billah. Na wengine ambao hutoa sadaka, wakitoa sadaka kwa sababu watu wanawaona, lakini ikiwa hakuna mtu anamwona hatoi sadaka, anazuia mali yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayuha alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza na waumini awaambia, enyi mlioamini, msiharibu sadaka zenu na msibomoe amali zenu kwa kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, bilman, kumkumbusha, I did this for you, I did that for you. You did it for the sake of Allah. Why do you have to remind someone what you've done for them? Au laysa alman wal adha, na kuwaudhi, kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas, he's giving out wealth so that people can see him. Allah subhanahu wa ta'ala will meet these people on the day of judgment. And when they stand in front of Allah, Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam is telling us, qala sallallahu alayhi wa sallam, inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar ar-riya. Yaqulu Allahu azza wa jalla idha jaza an-nasu bi'a'malihim idhhabu ila alladhina kuntum tura'una fi ad-dunya fanzur hal tajiduna 'indahum jazaa la hawla wala quwwata illa billah. Siku ya Qiyama, hawa ambao walikuwa kiswali watu wawaone, wakitoa sadaka watu wawaone, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anatuambia hali yao wakikutana na Allah, walifanya amali ya khairi ili watu wawaone. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar ar-riya. Hasema Ar-Rasul, hakuna kitu mimi nawaogopea nyinyi kama shirk ndogo ambayo ni ar-riya, mwafanya kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya Allah.
Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia wale ambao walikuwa wakifanya amali kwa ajili ya watu waone, si kwa ajili yake. Siku ya Kiyama wakisimama mbele ya Allah, idha jaza an-nasu bi'amalihim, Allah subhanahu wa ta'ala akiwapatia watu thawabu na malipo kwa amali yao, kisha Allah awaambia wale ambao walikuwa hawafanyi kwa ajili yake ili waonekane, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya, nyinyi hamkufanya kwa ajili yangu, nendeni mkatafute thawabu kwa wale ambao mlikuwa mkifanya kwa ajili yao duniani. Fandhur hal tajiduna indahum jaza, nenda muangalie, je, mutapata kitu kwao? Will they give? Go, go, you did it for them, go, go get your reward from them, Allah will tell them. Ayuha alahibba, katika mambo ambayo yanamfanya mtu amali zake zisikubalike na kumharibia amali yake na kukosa thawabu ni mtu kujaji watu na kuhukumu kwamba huyu ni mtu ambaye ni wa motoni ama huyu mtu hasamehewi na Allah, bali anafika daraja yataalla ala Allah, yuapa, wallahi Allah will not forgive you, wallahi you are going to Jahannam. And yet this person is still living in dunya. What happens when you do that? What happens when you judge someone and you already say that this person is going to Jahannam, and you say that this person, he has no reward, this person, Allah will not forgive him? Who are you to tell Allah what to do? Just because you're fasting and praying? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam talks of a scenario whereby a man came and saw his brother disobeying Allah. And he started advising him again and again and again until he reached one point and he said, Wallahi la yaghfirullahu li fulan. Wallahi Allah will not forgive you. Allah will not forgive you. Who are you to tell someone that? Wewe ni nani kumwambia mtu hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, man alladhi yata'alla alayya an la aghfira li fulan? Who is this who is saying that I'll not forgive my servant? Does he believe that he has reached a level whereby he can command me to do who to forgive and not to forgive? Man alladhi yata'alla alayya an la aghfira li fulan fa inni ghafartu lah wa ahbattu amalak. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wewe ambao wasema siwezi kumsamehe, basi nakwambia yeye nishamsamehe na wewe amali yako sikubali, sitaki. Al-adab ma'a Allah, kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala na kutowafanya watu to give up on Allah. Why? Kwa nini imekatazwa kumhukumu mtu akiwa duniani kwamba huyu hasamehewi ama huyu ni mtu motoni? Why? Because as long as someone has breath, he still has a chance to go back to Allah. Ayuha alahibba, katika mambo ambayo yanakuharibia amali yako na utakosa thawabu, laisa suu ladabi maa Allah bal suu ladabi maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Usimkosee adabu mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya masahaba wale ambao ar-rasul akizungumza baina yao na wengine wanazungumza na mtume na kunyanyua sauti juu ya sauti ya mtume. Allah yasema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah subhanahu wa ta'ala atukataza tusimkosee adabu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Na katika mambo ambayo yalikuwa akifanyika mpaka aya hii ikashuka ni kwamba walikuwa wakikuja al-Arab, watu kutoka badia, na they are not civilized, walikuwa si watu ambao wana ustaarabu. Wakija ya Muhammad, wanakuwa ni wenye kunyanyua sauti. Ar-Rasul, Allah anawaambia no, don't disrespect my prophet and do not raise your voice over the voice of my prophet, or else I'll not accept any good deed that you've done. Respect my prophet. Mtu kumkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutokuwa na adabu inakuwa sababu ya Allah kutokubali amali yake. Na sahizi ar-Rasul hayuko, lakini katika kumkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba unaambiwa hadha min sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, hii ni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii sunna kila saa wachana nayo.
Su'ul adab ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. He's not around, and that's what you're saying. If you are in front of him, you would have said the same thing. This is what Ar-Rasul said. I said, no, wachana, it's not important. Wal-iyadu billah. Su'ul adab ma'a Rasulillah, you'll meet Allah and you might not get any reward for any good deed that you've done. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, tusimkosee adabu. Katika mambo ambayo hauna thawabu na itakufanya ukose amali ni kumkhalifu sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kufanya ibada kwa njia ambayo hakufanya yeye, ukawa ni mbunifu na kuleta uzushi katika dini. Qala sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, anayefanya amal ambaye mimi sijafanya, anayetaka kuwa karibu na Allah kwa njia ambayo mimi sijamfundisha, basi Allah hakubali. There is no gateway to worshiping Allah except the gate that Ar-Rasul went through. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaonya akasema, man amila amalan, anayefanya amali yoyote, laisa alayhi amruna, haiko katika njia yetu na mwenendo wetu, si mimi niliyowafundisha, fahuwa rad, Allah will not accept. Allah only accepts that you worship him in the manner that I have worshipped him. Sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahibba, katika mambo ambayo yanaoshtua, ambayo inakuwa ni yenye kutia hofu, ni mtu kufukua ni mwenye kufanya amali nzuri akiwa na watu, lakini the moment akiwa peke yake hufanya mambo ambayo hayamridhishi Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, la'lamanna aqwamu min ummati ya'tuna yawm al-qiyamah bihasanati amthali al-jibali ittihamatin bayda fayaj'aluhum Allahu azza wa jalla haba'an manthura. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam says, asema, najua watu kutoka umma wangu watakuja na hasanat nyingi, ukubwa wa majabali, mountains, siku ya Kiyama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakataa na hakubali na hawaambia, mimi siwapatii thawabu na hamuna malipo mbele yangu. Qalu ya Rasul Allah, qala Thawban, ya Rasul Allah, sifhum lana ya Rasul Allah, jallihim lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Thawban radiyallahu anhu alikuwa amekaa pale akasema, ya Rasul Allah, can you give us a description of them? Can you explain what is it that they did so that we are not amongst them, we keep away from that? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ama innahum ikhwanakum wa min jildatikum wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam says, akawaambia, hao ni watu wenu na ni mmoja wenu na wanafanana na nyinyi, na pia ni watu wa kuamka qiyamul layl, walakinnahum ni watu ambao, walakinnahum aqwamun idha khalu bimaharimillahi intahakuha, la ilaha illa Allah. Ni watu ambao the moment wakikaa peke yao hakuna mtu anamuona, wanafanya mambo ambayo ni machafu. Ayuha alahibba, ukikuwa peke yako na wafanya machafu, basi ujue ya kwamba uko katika hatari. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akabainisha ya kwamba hawa amali zao hazitakubaliwa. Katika mambo ambayo yenye kusababisha amali yako isikukubaliwe ni mtu kumwendea mpiga ramli, fortune teller, ukamwendea tu just to go and see what they're going to say, and you never believed in it. Qala sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan fasalahu an shay lam tuqbal lahu salatun 40 layla, lam tuqbal lahu salatun 40 layla. If you go to a fortune teller, mpiga ramli, kwambia read my palm, and they read your palm, and they told you after 3 months you'll get this, you're going to get a child, you're going to get married, just by reading your palm. And astrology, they go through the moons and they start seeing things, and they tell you, you know, after 5 months, this is what's going to happen to you. And you didn't believe them. Just the fact that you went to them, Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam says, lam tuqbal salatun arba'ina, 40 days that you're going to pray, Allah will not accept salah for 40 days. Billah. So what will happen? If a person went just before Ramadan to a fortune teller in 10 days, and then after a week you have Ramadan, Anything, any salah he prayed in Ramadan, even Laylatul Qadr will not be accepted. That is, if he just wanted to see, he did not believe in him. But what happens when he believes in him or her? When you believe in a fortune teller, they read your card, they read your palm, they tell you to drink from a coffee cup, and they tell you, let me read the cup. And you believe in them, na ukawaamini. Hukumu yake ni nini? Qala sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan au kahinan fasaddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukamwendea mtu fortune teller, mpiga ramli, akasoma mkono wako akakwambia ni hivi na vile, basi ujue ya kwamba, na ukamwamini ukasema kweli itafanyika kama alivyosema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, asema umemkufuru Allah na umekufuru yale ambayo Allah amemshukishia Mtume Muhammad, nayo ni wahi Qur'an. Ayuha alahibba, katika mambo ambayo lazima tujichunge nayo yenye kutupunguzia thawabu ni mtu kuweka kalb, a dog in your house. Qala sallallahu alayhi wasallam, man amsaka kalban fa innahu yanqusu min amalihi kulla yawmin qirat illa kalbi harthin au kalbi mashiyah. Qala sallallahu alayhi wasallam, man ittakhadha kalban illa kalba zar'in au ghanamin au saydin fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qirat. Wal iyadhu billah. Unapoweka kalb, you put a dog in your house, unless it's of three use: for security, for farming and for hunting. One of these three reasons. Ikiwa utaweka mbwa na it's not one of these three reasons, na haiko katika hizi tatu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema fa innahu yunqasu min amali kulla yawmin qirat, kila siku his a'mal are taken every day by putting a dog in his house. Qirat, mwajua qirat? Qirat ni Jabal Uhud ajr. Every day ajr ya Jabal Uhud is taken from you for putting a dog in your house. Ayuha al-ahibba, these are some of the things that would render your a'mal null and void. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدا به بنفسه وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، أرنا فيهم عجائب قدرتك، لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعل لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اصلح أحوال إخواننا في السودان وفي الصومال وفي سوريا وفي ليبيا وفي لبنان وفي الحبش وفي الأفغان وفي العراق وفي اليمن وفي كشمير وفي بنغلاديش وفي روهينجا وفي كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس اذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر ألما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح أولادنا وأولاد المسلمين، اللهم أنبتهم نباتا حسنا واجعلهم ذرية طيبة واجعلهم ذرية صالحة.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا جميعا واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.